Kwa namna ambavyo Thabiti Zakaria amezungumza na kuweka bayana, kwa maana nyota huyo bado yupo sana katika viunga vya Azam Complex, ingawaje tetesi zipo za kuongezewa mkataba mpaka mwaka 2028. Na kuelekea katika msimu mpya, kwa uthibitisho huu ambao ameutoa Thabiti Zakaria, tutarajie kuona Feisal Salum akiprovide kitu gani ndani ya kikosi cha Azam FC?
Yeah, without any doubt Feisal ni moja kati ya wachezaji ambao ni wazuri sana kwenye taifa hili. Ukiwa una bidhaa kama Feisal kwenye kikosi chako, automatically inakufanya uwe qualified kuwa timu ambayo inastahili kugombea nafasi fulani yenye hadhi nzuri katika ligi ama katika michuano ambayo wanashiriki. Na ukiangalia so far, tukirudi sasa kuangalia kwenye muundo wa namna timu ambavyo inacheza, Mwalimu Florent Ibenge amekuwa ni muumini mzuri sana wa counter attacks.
Ndio.
Ni mwalimu ambaye anapenda sana kushinda michezo yake kwa kutumia zaidi positive transition, huku akiwin mipira mingi sana pale ambapo anaruhusu kushambuliwa. Kwa hiyo anahitaji timu ambayo inakuwa na wepesi mno kuondoka kwenye hizo turnovers. Kwa hiyo Feisal anaingiaje sasa hapa? Angalia namna timu ambavyo ilikuwa inacheza chini ya mwalimu Yusuf Dabo. Kuna muda alikuwa anairuhusu safu ya wapinzani isogee karibu na eneo lao, halafu mkienda kuwa press Azam ama mkiwa mnafanya build up yenu, Azam akipata mpira kwenye zile turnovers, alikuwa mara nyingi anamtumia mtu kama Yahya bin Zaid kwenye lile eneo la chini. Akipata mpira Yahya bin Zaid kwa kutumia pasi za haraka, progressive passes, alikuwa mara kwa mara anaipeleka timu kwenye mapana ya uwanja, ambako kwenye ule upande wa kulia alikuwa ni Jibril Sillah, upande wa kushoto kuna muda ulikuwa unamkuta ni Idi Suleiman Nado ama Abdul Suleiman Sopu, lakini namna ambavyo Feisal alikuwa anaenda kutengeneza overload kwenye hayo mapana ya uwanja kwa ajili ya kufanya movement ili timu iprogress kwa haraka ndio ilikuwa funguo yake kubwa kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mfanano katika hiyo playing style na playing style ya mwalimu wao mpya bwana Florent Ibenge. Ibenge ni muumini mzuri sana wa counter attacks. Ana uwezo wa kukupa mpira akaweka timu kwenye block ya chini, halafu the moment utaenda akikupola mipira kwenye hizo turnovers, anapenda sana timu iondoke kwa haraka. Kwa hiyo timu ikiondoka kwa haraka, kuna muda unahitaji mchezaji ambaye kwanza ana uwezo wa kuofa stability kwenye lile eneo la katikati. Ikitokea unahitaji pasi ipite kwenye eneo la katikati ama extra pass kabla hata haijaenda kwenye hayo mapana ya uwanja, ama ikitokea umeipeleka timu kwenye mapana ya uwanja, unahitaji brilliance ya mchezaji mmoja ambaye anakugarantii miguso miwili ama mitatu ili mpira uweze kulifikia eneo la 18. Kwa hiyo hapa namaanisha nini? Ikitokea pasi ya kwanza imetoka kwenye eneo la katikati, imepigwa kwenye mapana ya uwanja, kuna movement inaweza ikafanywa na Feisal kwenda kutengeneza overloads kwenye hilo eneo la pembeni, at least kutengeneza mazingira ya kuwa kwenye 2 versus 1 dhidi ya fullback wa timu pinzani, ili act kama pasi ya ukuta, halafu wing wa timu yao waweze kufanya labda overlapping movements, pasi itamkuta njiani, timu ina progress. Kama kuna mshambuliaji kwenye eneo la 18 ama akiwa yuko free mshambuliaji, Azam anajikuta anaenda kushambulia sometimes na watu wawili ama watu watatu kulingana pia na position ya winga aliye mbali. Kwa hiyo matumizi ya Feisal mara nyingi kwenye hizi transitions za haraka huwa zinakuwa hapo. Mara nyingi huwa ana act kama mchezaji anayekuja kutoa zile pasi za akiba ama ana hold mpira kwa akiba, ama ule mchezaji ambaye unahitaji act akiwa anatoa zile extra pass, zile pasi za ziada kwenye build up za haraka. Lakini pia kuna muda utahitaji mchezaji ambaye ana uwezo wa kwenda kulishambulia lango la mpinzani akiwa isolated na mabeki. Ni nadra sana kuanza kufocus na movement za Feisal ukiwa kama beki wa timu pinzani, kwa sababu sio standing number 10, hakai kwenye eneo moja. Kuna muda anashuka na kuja kufanya build up huko nyuma, kuna muda anaenda kwenye mapana ya uwanja. Kwa hiyo ni nadra sana kwa mchezaji kama huyu kumfanyia man to man marking. Kwa hiyo kinachokuja kuongezeka hapo ni kwamba kuna zile movement ambazo zinaweza zikapita kwenda kwenye lango la mpinzani bila kumhusisha Feisal Salum Abdallah, halafu yeye anakuja kuact kama mchezaji wa akiba kwenye eneo la 18, kwa sababu ana uwezo mzuri sana wa kulisogelea lango la mpinzani, either afike ndani act kama mchezaji mwingine kwenye eneo la 18 la mpinzani akisubiri mipira ambayo itapigwa either ni cutback cross ama cross kamili, ama kuna muda anaweza akaact kama mchezaji ambaye anakuja kusubiri zile mipira ya pili, zile tunaziita second balls ama loose balls ambazo zitatokana either na cross kuokolewa na mabeki the moment ina drop Kuja kwenye nje ya 18 ndio inakutana na zile rebounds ambazo Feisal amekuwa mtaalamu sana kuzistrike katika harakati zake aidha za kufunga ama kutengeneza nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya brilliant players, ana uwezo mkubwa sana kutumia maarifa yake ya akili, lakini kuna muda sasa timu yoyote, kuna muda ikiwa in possession inahitaji tu mchezaji ambaye utamwamini akiwa na mali mguuni. Kuna muda mpinzani wako ameisha kaa sana na mali, kuna muda saa mali unaitaka ukae nayo wewe. Kwenye mpira hichi kitu tunakiita ball management. Ule muda ambao wewe umeshapata mpira, ule mpira unaufanyia nini? Kuna muda kwenye hizi issue za ball management, ukishapata mali sio kila muda unaenda kushambulia. Kuna muda ukiangalia njia za kushambulia unakuta wapinzani wameziziba. Kuna muda ukiangalia njia za kushambulia unaweza kukuta una nafasi nzuri ya kwenda lakini wenzio hawajapanda. Feisal sio dribbler. Kwa hiyo kuna muda utahitaji tu mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaa na mali mguuni aidha kwa sekunde 5, sekunde 10 kwa ajili ya kuruhusu movement za wale mawinga wake ama kuruhusu mkimbio sahihi wa mshambuliaji kwenda kwenye position ambapo kutokana na uwezo wake wa kuzispot hizo pasi kuna muda atahitaji asogeze mpira kwa hatua chache tu, akistrike pasi moja tayari wapo kwenye lango la mpinzani. Nitakupa mfano mzuri wa hichi kitu tunachokiongea hapa. Rejea mechi ya Simba dhidi ya Azam. Kuna muda baada ya Simba kumshambulia sana Azam na kupata lile goli, Simba aliamua kuretreat, arudi sasa aanze kukaa zaidi kwenye eneo lake. Azam alipokuwa anapata mipira, kuna muda kwenda kwenye lango la Simba ilikuwa inawawia ugumu, kwa sababu Simba yupo kwenye block ya chini. Yupo akiwa kwenye block ya chini, wewe mikimbio yako yote inabidi ibezi zaidi kwenye mapana ya uwanja. Hasa kwenye mapana ya uwanja huko pasi haziendi kama kwa mazingaombwe. Pasi zinaenda kwa kutumwa na mchezaji ambaye ana uwezo wa kuzipeleka hizo pasi. James Akaminko anacheza deep. Kusema kwamba James Akaminko apige hizo pasi labda za mita 60, pasi za mita 70 sio kweli, sababu hiyo uwezo hana. Kwa hiyo sasa kuna muda unahitaji pasi isogee kwa kiungo mwingine ambaye ana uwezo wa kukaa na mali mguuni, ana uwezo wa kuspot mkimbio wa wachezaji wenzie, alafu akaidondosha pasi akiwa mabeki wa timu pinzani wa anticipate kama hiyo pasi itaenda huko. Ile move ya mechi ya Simba ilianzia ule upande wa kushoto, Feisal akaenda akaomba pasi kwenye ule upande wa kushoto, akareceive, akadrop, akaja eneo la katikati akiwa analitazama lango lao, akiwa anatazama kwenye upande wao, aliuspot mkimbio wa Zidane Sereri. Kwenye muda ambao Mohamed Hussein Zimbwe anticipate kama Feisal ataipiga ile pasi nyuma ya mgongo wake, kaboom, pasi imedondoka pale pale ambapo Mohamed Hussein anaondoka, Sereri anaingia nao ndani, anaenda anafunga goli zuri kabisa, Azam ana equalize kwenye ule mchezo. Kwa hiyo huo ndio uwezo ambao Feisal anao, huo ndio ubunifu ambao Feisal anao. Unaweza usimark kama mchezaji ambaye ni playmaker kabisa, playmaker kamili, lakini kuna muda utahitaji tu ile brilliance yake na uwezo wake wa kuspot pasi za umbali mrefu, atazidrop hizo pasi kwenye hayo maeneo. Kuna muda utahitaji tu hiyo brilliance yake kwenye hizo turnovers, umewin hizo turnovers. Unahitaji mchezaji ambaye ana uwezo wa kuprogress mpira kwa haraka, utampa Feisal japo sio dribble, lakini kwa haraka kutokana na uwezo wake wa kupiga pasi. Kuna muda utahitaji zile blind spot movements, ana uwezo wa kusogelea lango akiwa kama mchezaji ambao mabeki hawamtazami kama anaweza akakoza hatari kwa sababu yupo nje ya 18, then eventually anajikuta kwamba unapata hizo faida, anafunga. Msimu ambao Feisal anafukuzana na Fiston Kalala Mayele kwenye ufungaji bora, alikuwa akitumika kama mshambuliaji kivuli kwenye eneo la katikati la Azam. Azam alikuwa na mshambuliaji ule msimu, Feisal ndio akawa anatumika. Tunakumbuka ni msimu ambao Prince Mpumelelo Dube aliondoka Azam mapema kabisa. Kwa hiyo Feisal akawa anatumika katika hayo majukumu. Kina hii Suleiman Nado, Jibril Sillah wanafanya mikimbio kwenye mapana ya uwanja, eneo la katikati unaenda kumkuta Feisal amerelax kabisa. Na uzuri ni kwamba alikuwa na uwezo mzuri sana wa kusoma movement za wachezaji wenzie na kujua huu mpira mchezaji mwenzangu anaweza akaushot eneo gani ama anaweza akaidondosha hii pasi eneo gani. Na ndio maana ukienda kutafuta highlights za magoli aliyofunga Feisal kipindi kile, asilimia zaidi ya 80 yalikuwa ni tap in, kwamba anasubiri movement za wenzie zitadondoka akiwa kwenye 18, anatupia tu pasi yake ndogo ama anaupress mpira kwenye eneo ambalo kipa hafiki. Feisal yule anaenda kumkuta kwenye kibendera anashangilia. So I think ana uwezo mzuri sana, atakuofa magoli, atakuofa assist kama ambavyo anaofa msimu huu, kwa msimu uliotamatika, kwa namna ambavyo alikuwa akicheza, atatengeneza overload ule upande wa kulia, ule muda ambao winga anacheza naye. Nakumbuka ni Jibril Sillah alikuwa anacheza kwenye ule upande. Jibril alikuwa act kama winga kibendera, Jibril alikuwa na act kama hawa modern wingers. Yeye akipata mali Jibril anakimbilia kwenye lile eneo la katikati, Feisal ndio anatakiwa Aende akatengeneze nafasi kwenye mapana ya uwanja. Movement ya winga ilikuwa ina attract fullback wa timu pinzani, Jibril anaondoka na fullback wa timu pinzani, Feisal analitawala lile eneo la upande wa kulia, anaweza kudrive mpira mpaka kwenye eneo la 18, akapiga cutback, Jibril akakutana naye akascore, ama akapiga cross kamili kamdondokea either ni Idi Suleiman Nado akafunga, ama ni kuna muda kama haendi kwenye mapana ya uwanja akakimbilia humo. Kuna muda naye anakuja na cutting hapa ndani anakutana na Sadun, Sadun anamwekea penetration pass, mwisho wa siku Sadun anafunga assist. Ukija kuisoma unakuta ni Feisal. So I think hata mwalimu Florent Ibenge kwa namna ambavyo amepush viongozi wa Azam kuhakikisha Feisal anabaki, kwa sababu anajua kabisa kwamba maarifa ambayo Feisal anayo kwa wachezaji wengi sasa hivi barani Afrika huwezi kuyapata. So Azam kubaki na Feisal I think ni moja kati ya kete kubwa sana wamesukuma. Na hapa tutarudi pia tu kwenye falsafa ya kawaida ya usajili. Usajili mara zote huwa tunasema usajili bora kabisa wa kwanza ni ku maintain wachezaji wako wazuri. Azam ameishafanya sajili yake bora kabisa msimu huu. Achana na hizo za walioingia. Sajili bora kabisa ya Azam msimu huu ni ku maintain Feisal Salum Abdallah.
Na Nsijigwa, na hapo inadhihirisha kwa maana klabu zetu Tanzania haziwezi kununua wachezaji.
Tunanunua, kwani wanunua wachezaji?
Na nani?
Si wote wanaokuja wananunuliwa.
Wale wananilio.
Au wanakuja bure.
Ah, zile si signing fee, yani kuna
Wapo mikataba inavunjwa.
Noki.
Basi kanunuliwa msimu uliopita kutoka Samaji.
Okay.
Wapo wananunuliwa. Labda kuna Gharama.
Gharama. Noki.
Kwa hoja ya msingi ipo kwenye fedha ambayo inatoka. Sasa hizi walipofikia Simba na Yanga ni kwenye milioni 300, 400, 500 wanacheza humo. Ukisikia mtu signing fee milioni 500 basi ujue alikuwa ni mchezaji huru. Ndio kama leo Stephane Aziz Ki anatoka ASEC na kuja Yanga, signing fee kwa anatajia kwenye hiyo pesa kwa sababu alikuwa ni mchezaji huru. Lakini kwa wale ambao wengi wanavunjia mikataba, mara nyingi unakuta dili jumla kuanzia ada ya uhamisho mpaka ya pesa ya kusainia mkataba jumla kuta inacheza kwenye milioni 600, ikizidi sana 700 wapo humo. Lakini kutoa bilioni 1 kwa mchezaji mmoja kama ada ya uhamisho, Simba na Yanga hajafikia kwenye hilo eneo. Ndio maana siku kadhaa kabla hii taarifa ya Fei jana kutoka, siku kadhaa ambazo zilipita kulikuwa na taarifa ambayo sio rasmi ambayo ilikuwa inasema kwamba viongozi wa Simba, matajiri wa Simba wanataka wachangishane ili kuipata ile dola 500 ya kuweza kuvunja mkataba wa Feisal. Unaweza kuvuta picha dola 500 tu mpaka watu wachangishane. Unaweza kupiga picha hizi timu zipo kwenye eneo gani au wapo kwenye level gani ya kiuchumi. Kwa bado hajafikia huko, na inawezekana labda baada ya miaka mitatu minne ndo akafika huko, kwa sababu hata haya madili ya milioni 500, milioni 600 huko nyuma Simba na Yanga walikuwa hawana uwezo huo kutoa mchezaji mmoja milioni 600, milioni 700, lakini sasa imewezekana. Kwa hiyo inawezekana baada ya miaka mitatu au miwili wakafikia huko. Kama saizi mchezaji mmoja unaweza kumpa milioni 700, akavunja mkataba na timu yake ili wewe umchukue, na hapo pia utampa signing fee. Kwa hiyo ukijumlisha utakuta usajili wake wote au uhamisho wake wote inagharimu mpaka bilioni 1. Kwa kuna eneo ambalo wamepiga hatua, baada ya miaka kadhaa watakuwa huko. Na kingine pia ambacho kinapelekea haya mambo yafikie huko, wakati mwingine pia inakuwa ni uswahili ambao hupo. Ujue Zaka amesema kwamba hakuna timu yoyote ya Tanzania ambayo ilipeleka ofa kwa Azam Football Club. Lakini ukifuatia utasikia alikuwa anashindana na timu gani na Simba, mara kuna muda ilikuwa ni Yanga. Maana yake kuna ile tabia ya timu nyingi, timu za Kariakoo wana shida na Wastara ambaye anachezea labda Kipenga Football Club, hawaendi kwa Kipenga lakini wanapita mlango wa nyuma kwa Wastara. Haya mambo ndio ambayo yamekuwa yakifanyika mara nyingi sana. Ndio maana kuna muda pia wanaibuaga ugomvi baina ya hizi timu, kwa sababu inawezekana mngeenda kwenye meza majadiliano, madili mengi huwa yanakamilika bila kuleta ugomvi wowote, lakini hii kupitia mlango wa nyuma, kwa sababu hivi karibuni kuna sajili nyingi sana ambazo zimefanyika ambazo ukiangalia zile ambazo zilifanyika, mazungumzo ya kwanza wa club na club, mazungumzo yalianza yaani mchezaji, timu imemfuata mchezaji, kama ni ukuta labda anacheza timu ndogo, kwa mfano labda issue kama ya Offen Chikola na Tabora na Miko, maana mkataba na bado ana mkataba naye, issue kama ya Wesu Wesu na wengine anasaini huku, lakini timu haijaenda kuzungumza
Ndio. Na timu yake mama.
na timu ambayo anaichezea. Kwa hata hii issue ya Feisal, wengi ambao walikuwa wanamtaka wa ndani ya nchi hii walikuwa wanatamani kupitia mlango wa nyuma, ndio maana wakaanza kudiscuss tena namna gani ya kuweza kupata hiyo hela kuweza kuvunja huo mkataba. Kwa hiyo kuna issue ya gharama kuweza kufika uwezo wa kumnunua mchezaji mmoja bilioni 1. Hawajafika huko, lakini baada ya miaka miwili mitatu inawezekana akafika huko.
Kwa Azam wao wameonyesha wanao uwezo, kwa sababu kwa mfano mtu kama Jibril Sillah kipindi anakuja hapa, zaidi ya milioni 900 itajwa imetumika kuweza kama ada tu ya uhamisho kumtoa Raja Casablanca kumleta Tanzania.
Ndio.
Kwa kama wanaweza kufika milioni 900, na hiyo ni miaka miwili iliyopita, maana yake hivi sasa Azam wana uwezo wa kuweza kumnunua mchezaji kwa bilioni 1, mchezaji huyu mmoja au ni wa Azam. Kwa kuna eneo ambao wao wameweza kufika, na kwa sababu Azam amefika hivyo ni kwa sababu si timu ambayo ni ya kisiasa. Ni ili maamuzi ya kifedha afanyike, haitaki kuwa na majadiliano ya watu wengi sana ili pesa zitoke. Inawezekana ni mtu mmoja au wawili mambo yanatoka, lakini kwa Simba na Yanga kwa sababu kuna kuwa na tajiri, lakini pia kuna kuwa na watu wengine, kwa majadiliano yanakuwa ni mengi mpaka pesa ije itoke. Wakati huo huo ambacho inafanya Simba na Yanga pia waendelee kuwa tegemezi ni hawa matajiri ambao wanakuwa nao. Bado hawatengenezi mazingira mazuri ya hizi timu zikiondoka ziweze kujiendesha kiuchumi. Inawezekana wakapiga hatua miaka minne, hatua tatu mbele baada ya miaka 4, lakini baada ya miaka 5 ukuta anarudi nyuma ya tajiri akiondoka.